Pigwa leo. Unajua mwandishi, tumepata ombi kutoka Argentina, kombe la dunia, ambao ni washindi wa kombe la dunia, wametoa ombi kwamba hii timu iende kuwa iwakilishe Argentina kama timu ya taifa.
Ombi gani? We. Mchachu. Ya lini hayo?
Hao wachezaji ambao wa Simba wote wanapata uraia wa Argentina wakacheze kutokana na kiwango. Hiyo kiwango sio kidogo.
Kiwango chenu hatari mzee Mchachu.
Sisi sio Kayoko. Leo mimi yani namsifu sana yule referee. Nampa hongera yake. Shomari Lawi nampa hongera yake. Amechezesha kwa haki. Sisi hatudhamini timu nane.
Kama wenzenu.
Sisi hatupitii mlango wa nyuma.
Sisi
Sisi tunacheza mpira uwanjani.
Sawa sawa.
Sisi tunacheza kwa haki na wao tunawasihi kwamba wacheze kwa haki.
Sio katika
Ndio tuone kwamba nani bingwa.
nyinyi noma.
Na mimi nasema hivi, pamoja na kwamba wafanye vyote hayo, ubingwa ni wa Simba mwaka huu. Watake wasitake,
Umeona zile sindano za kapigani zile?
wachome shindano wafanye nini, lakini ubingwa wa kwetu. Wacheze uwanjani mpira. Sisi tunataka wawe uwanjani.
Muonekane. Sio figisu figisu.
So kubebwa mapenalti tatu yanakataliwa, goli linakataliwa, tunadhulumiwa.
Bado mnaumia na Simba.
Na mimi naomba kwamba TFF waliangalia hilo swala kwamba wasiruhusu timu moja kudhamini timu nane.
Bado mnalo kumbe hilo.
Tunashusha hadhi ya mpira wa Tanzania.
Kweli kwa
Ushindani unakuwa hamna.
Kweli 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 kweli.
Mnaumia.
Hale kutokuruhusiwa kudhamini timu nane, ushindani utakuwepo kwenye ligi ya Tanzania. La sivyo hadhi itashuka. TFF walielewe hilo.
Mzee Mchachu, leo umeona mchezo, mliwazidi wapi KMC?
Tumewazidi kila idara. Leo percentage ya mpira umeona asilimia tuliotawala. Pin kamera alikuwa anakuja mpaka katikati ya uwanja.
Ilianza kumkataa pili sawa.
Hiyo ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Hiyo timu nakwambia hivi, hiyo timu yani sio mtu yoyote hawezi kucheza na Simba hii. Tunakubali hatukubali hilo?
Tuko pamoja. Tunakubaliana na wewe.
Watu waanze kujivunja mapema.
Tunafungwa kwa kudhulumiwa.
Kweli.
Tunafungwa kwa kudhulumiwa, narudia.
Yaani kwenye msimu wa mwaka huu Simba sio kufungwa. Simba sio kufungwa mwaka huu.
Sisi sio timu ya kufungwa.
Mzee Mchachu, umeona moto wa Jean Charles Ahoua?
Yaani mimi nakwambia hivi, wachezaji kikosi kizima cha Simba anatoka moto anaingia moto. Mimi wachezaji wote na wakubali na tunawaamini wachezaji wetu wote kwamba wana kiwango. Tunaukubali usajili uliofanyika mwaka huu.
Mwaka huu Mo mwenyewe karudi basi kitu kimekuwa sawa.
Na nasema hivi, hao utopolo wafanye wanavyotaka. Wafanye wanavyotaka. Lakini jamani, hii nawaambia umma kwamba Simba ni klabu bingwa ya Tanzania.
Simba ni noma.
Hamna mtu wa kumzuia Simba mwaka huu.
Mwaka huu ubingwa wenu.
Na katika kombe la shirikisho ndio usiliongelee kabisa.
Mnarudi nalo.
Kombe la shirikisho la kwetu jamani. Hiyo ni ya ukweli.
Mnashinda lakini Mzee Mchachu.
Beba kombe la shirikisho. Wao walishindwa, sisi tutaonyesha kombe la shirikisho linaletwa vipi. Na tutamkabidhi mama yetu hilo kombe.
Kwenye ligi mnashinda lakini kileleni hamkai.
Tumeshaka kileleni.
Bado.
Na kesho wao wanapigwa, sisi hatutoki kileleni tena.
We. Kesho wanapigwa keleleni.
Kesho utopolo wanafungwa. Hiyo weka kauli yangu.
Eti mna keleleni kwa masaa tu.
Lakini wasipite mlango wa nyuma, wasitembeze bahasha, hiyo mambo hayo waache. Mimi hiyo kitu na hiyo
Mzee Mchachu. Endelea. Endelea.
wewe niulize tu, mimi nitakujibu.
Kileleni.
Wewe uliza swala.
Jean Charles Ahoua anahusika kwenye jumla ya magoli 9. Magoli 5, assist 4. Ina maana gani?
Unajua leo tunafurahi. Leo tunafurahi kumuondoa Duka. Kuondoka kwa Duka tumefurahi. Chama alikuwa Duka.
Chama?
Alikuwa Duka.
Ah.
Nani asojua?
Na sasa hivi mtu usimlinganishe Chama na Ahoua.
Kabisa.
Unakosea sana.
Utakosea.
Na mtu akija kumlinganisha Chama na Ahoua tunampiga mawe.
Kwa ubingwa na msimu huu nafasi kwa
Ubingwa ni wa uhakika 100%. Waruke ukuta, watembeze bahasha, wanachotaka wafanye.
kina nani wanatembeza bahati?
Si hao topolo.
Yanga.
Sisi tunamtaka wao wacheze mpira uwanjani, ndio nia yetu. Wao wacheze kwa haki. Alafu tuone kwamba ukweli uko wapi.